Hallelujah. Praise Jesus. It's a good time that God has given us, and today has given us a word from book of Revelation, a book of Revelation chapter 12 and verse 7. Revelation chapter 12, verse 7 up to 11. And the word of God says that, and there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels, and prevailed not, neither was their place found any more in heaven. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. And I heard a loud voice saying in heaven, Now is come salvation and strength and the kingdom of our God, and the power of his Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night. And they overcome him by the blood of the Lamb, and by the word of their testimony. And they loved not their lives unto the death. The message of today is, you are a pure gold. This is my message for you today, that you are a pure gold. There is a battle which is operating in a spiritual world which you don't know. There is a war is going on there and you don't know. You just find yourself sometime you are serving God, worshiping, doing good things, doing right things over there. But suddenly, while you become a beast, you become a sinful, doing wrong. But when you have time to think about it, you even wonder yourself, was me? Come on. Ah, no, this wasn't me. When you sometime look those things that you were doing, you even realize it was you. Because you think that, no, I don't deserve to do those things. But you are the one you were doing. That is a fight which is going in a spiritual world. Because you are a pure gold. There's something special on you which God fears, which devil fear. That's something God has planted on you, and devil want to destroy it because it's danger for his kingdom. And God wants to use you, to use that special gift, that special plant that he planted on you for his kingdom. That fight between angels and devil, it because you are a pure gold. Devil wants a pure gold, and God wants you. He wants you that you can save him. He needs you. So also devil need you to save him. But God has created you by his own image. He loves you, but devil wants to hurt you. And he wants to change that God's image on you and create a new image on you and make you look like a beast. He fears you because he knows the plans that God has for you. That is a good plan, and you are pure gold.
Kwa hiyo wewe ni tishio katika ufalme wa giza, na wewe ni mtu muhimu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni dhahabu safi. Una kitu cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ambacho hicho ndo shetani anakitaka. Na shetani hataki kuona kitu hicho kinachomoza. Shetani hataki kuona ule utukufu ambao Mungu ameweka ndani yako, ule uzuri ambao Mungu ameweka ndani yako unatokeza, kwa sababu ni hatari kwa ajili ya ufalme wake. Unakuta mtu ana vipawa, kama ni kipawa cha kuimba, kipawa cha kuhubiri, vipawa mbalimbali cha kutoa, vipawa mbalimbali vya Roho Mtakatifu. Ni mtu mzuri kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini shetani anamwangusha katika kipawa chake kile kile cha kuimba, anamwangusha ili kwamba asiendelee kuwa na nguvu, kwa sababu atakapoimba, atakapomwangusha katika kipawa chake cha uimbaji, atabaki kuwa msanii wa Injili na sio mhubiri tena wa Injili. Uimbaji wake utakuwa ni usanii, ni kama msanii tu, msanii wa nyimbo nyingine, sio mhubiri tena wa Injili. Lakini hiyo ni kwa sababu shetani ameona nguvu alionayo. Kwa hiyo atakapofanikiwa kumwangusha katika dhambi, basi amefanikiwa kuondoa ile sura na mfano wa Mungu ulikuwa ndani yake, na baadaye anabaki kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba kuna wakati, kuna hali unapitia, kuna hali ya maisha unapitia, unatamani kumpendeza Mungu, unatamani kufanya vitu vizuri vya kiroho, lakini unashindwa. Lazima ujue kwamba iko vita katika ulimwengu wa roho ambayo inaendelea. Kuna vita ambayo inapiganwa katika ulimwengu wa roho ambayo wewe hujui. Lakini ni kwamba shetani anakutaka na Mungu anakutaka kwa wakati huo huo. Na ndio maana utakuta unafanya vizuri, baadaye unakuja unafanya vibaya. Unakaa vizuri, unaacha kila kitu, unakaa vizuri na Mungu, lakini baada ya muda unarudi tena kule ulikokuwa. Lazima utambue kwamba haya ni mashambulizi ya shetani. Shetani anaona nguvu iliyopo. Kama utasimama, kama utakaa vizuri na Mungu, anajua kabisa kwamba atakuwa amepoteza mtu muhimu. Kwa hiyo wewe ni mmoja ya watu muhimu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unao wajibu wa kuhakikisha kwamba unakaa vizuri, unang'amua mbinu hizi za shetani za kukurudisha nyuma. Kila wakati unarudi nyuma, kila wakati unaanza upya. Ni wakati mzuri kumwambia Mungu, sasa sirudi nyuma tena. Ni wakati wa kumwambia Mungu, sasa nataka kwenda mbele, sasa nataka kuendelea mbele, sitaki kurudi nyuma tena. Jiunge na jeshi la Mungu, jiunge na jeshi la mbinguni kupigana na kuhakikisha kwamba unamuondoa kabisa huyu adui, unamwangusha kabisa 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 huyu adui shetani, kwamba yeye hana nafasi katika maisha yako, yeye hana kitu kwako, na kwamba Mungu amekwisha kushinda. Katika neno hili tulisoma katika kitabu hiki cha Ufunuo, inaonyesha kwamba Mungu amekwisha kushinda. Mungu yeye ndiye mshindaji. Kwa hiyo tujiunge na jeshi la mbinguni tukijua kwamba sisi ni dhahabu safi. Kuna vitu ambavyo shetani anataka kuviondoa ili kwamba ufalme wake uwe salama, na sisi hatutakiwi kumwacha shetani apate hiyo nafasi. Tunatakiwa tuhakikishe tunampinga huyu shetani asipate nafasi, ili tuendelee mbele, ili tuendelee kuwa washindi. Na Mungu atubariki sana, tuweze kuwa na ufahamu huu wa kujua kwamba sisi ni dhahabu safi na kwamba Mungu analo kusudi katika maisha yetu, lakini shetani atakuondoa lile kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo utakapoona kwamba unarudia rudia kutenda dhambi, unarudia rudia maisha ya zamani, ujue kwamba ni shetani anataka kukurudisha nyuma, anataka kufanya uweze kuwa mmoja wa wafuasi wake. Na wewe kataa kuwa mfuasi wa shetani na amua kuwa mfuasi wa Mungu. Amua kuwa mpiganaji katika jeshi la mbinguni. Amua kuwa mpiganaji katika jeshi la malaika. Na Mungu akubariki sana. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako hili zuri. Tunakuomba Mungu apate kutupa kibali mbele zako Bwana. Mungu ukapate kutupa ushindi, ukapate kutusaidia Bwana kuweza kushindana na majaribu, ukapate kutusaidia Bwana kuweza kupigana vita ya kiroho ambayo inapiganwa na shetani Bwana, tukapata kuwa washindi, na kwa sababu wewe Mungu unapigana kwa ajili yetu, sisi tukapate kuwa katika juhudi ya kuomba na kukusifu wewe, juhudi ya kukuomba na kulisifu jina lako Bwana, juhudi ya kulisoma neno lako, ili Bwana Mungu usituache, ili Bwana Mungu tusiweze kushindwa na kupotea katika jina lako Yesu Kristo. Bwana Mungu tupe kibali chako Bwana Mungu, tupe nguvu zako Bwana. Kwa akili zetu sisi hatuwezi Bwana, kwa sababu vita hii si juu yetu bali ni juu yako Bwana. Wewe ndio unayepigana Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya ushindi wako Bwana. Tunaomba nguvu zako Bwana, utulinde hata siku ya leo, tupe kibali chako Bwana, tushinde mikononi mwako Bwana, tukupendeze wewe. Kwa akili zetu hatuwezi kupendeza wewe Mungu, bali kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza kuishi maisha ya ushindi. Asante Jehova, asante Roho Mtakatifu, tunakutukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Asante Bwana, asante kwa ajili ya ndugu zetu wenye magonjwa mbalimbali, tunawaleta mikononi mwako Bwana, ukapate kuyaponya magonjwa yao Bwana, ukapate kuwaponya huzuni zao, ukapate kuwapa faraja itokayo kwako Bwana, ukapate kuwapa uponyaji, kwa sababu wewe ndio mganga na tabibu wa kweli Bwana. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya vipawa vyako. Tunakusihi Bwana uendelee kuwa nasi, uendelee kutufundisha mioyoni mwetu Bwana, tuendelee kukaa katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, tunaomba na kuamini.